Mpenzi msikilizaji, ni mimi mchambuzi wako mapenzi Ally wa Tanga. Leo nataka nikuchambulie jambo moja muhimu sana ambalo ndani ya mahusiano limekuwa likisumbua sana watu vichwa. Mpenzi msikilizaji, leo nataka nikuchambulie jambo hili. Hivi umeshawahi kumuoa mwanamke kwa bahati mbaya au nzuri ukakuta ni hawezi kuzaa, yani ni mgumba? Sasa leo nataka unisikilize kwa makini nikuelezee jinsi gani ya kuweza kupata mapenzi mazuri kwa mtu wa design kama hiyo. Lakini kabla sijakuchambulia, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel zetu ili pindi tunapotupia vitu vyetu uweze kuvipata kwa haraka. Mpenzi msikilizaji, mwanamke ambaye habebi ujauzito, yani mgumba, kuna watu akishamuoa mwanamke wa design hiyo anamnyanyasa na kumuona hafai, anamtukana, anamuona kama yani amechelewa fulani. Lakini mpenzi msikilizaji, nataka nikwambie kitu kimoja. Katika mahusiano na penzi la dhati, lazima kwanza upende mapungufu alionayo mwenzi wako, kwa sababu ile hajapenda yeye, ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Na isitoshe, huenda labda tatizo unalo wewe na si mwanamke. Lakini sisi wanaume wengi tumekuwa tukikurupuka na kuanza kuwalaumu wapenzi kwa kujua kwamba wao ndo wanasababisha, na kati ile hali ni Mungu ndo ameiumba, kwamba labda Mungu alijua huyu mtu akipata mtoto labda kutakutokea madhara haya, au labda akipata mtoto kutakuwa na shida hii, basi Mungu aliamua kumwepusha kwa design hiyo asipate mtoto katika maisha yake. Lakini mwanaume unachukulia kigezo kile cha kuweza kumnyanyasa na kumtukana na kumnyima raha mwanamke mpaka akajiona kwamba yeye hakupaswa hata kuwa duniani. Mpenzi msikilizaji, hili ni tatizo, ni tatizo kubwa sana, lakini taendelea kuelezea vizuri pindi tutakapokuwa tunapata muda mzuri. Asante.